Ameifanya ambayo tunakwenda kujifunza neno la Mungu, na somo tutakalokwenda kujifunza siku ya leo ni kwamba umekombolewa kwa makusudi. Mungu amekuokoa kwa makusudi. Mungu amekutoa kule ulikokuwako kwa makusudi. Mungu amekuweka mahali hapa ni kwa makusudi, wala haikuwa bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja mmoja ni shahidi wa maisha yake mwenyewe. Kila mmoja mmoja ukianza kumuuliza ana historia ya maisha yake, kule ambako alikuwapo kabla hajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mmoja ukianza kumuuliza, ukianza kumwambia atoe historia ya maisha yake kwamba ni wapi alikuwapo, ni wapi Yesu alipomtoa, kila mtu ana historia yake. Historia yangu mimi hapa ni tofauti na ya kwako. Yaani mahala ambako mimi Yesu amenitoa, mahala ambako mimi Yesu amenikomboa ni tofauti na mahali ambako wewe Yesu amekutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yote kwa yote ni kwamba kuokolewa tulikookolewa, Yesu alipotukomboa haikuwa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, na ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huko mwingine ulikuwa ni mlevi mzuri kabisa, ulikuwa ukilewa, ulikuwa ukiyumbayumba, wakati mwingine unafanya vitu vya ajabu, na wakati unafanya hivyo vitu vya ajabu hakuna mtu ambaye alikutamani, hakuna mtu ambaye alitambua thamani yako, hakuna mtu ambaye alitambua umuhimu uliokuwa nao. Lakini Yesu pekee kwa upendo wake alipokuona katika hali uliyokuwa nayo, ndiye aliyekupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Alikupenda akakutoa kule ulikokuwa. Ulikuwa huwezi kukaa siku moja bila kunywa pombe, lakini Yesu amekuweka mahali hapa. Leo hii una uwezo wa kufunga siku tatu. Haikuwa kwa bahati mbaya, lilikuwa kwa kusudi la Yesu kukutoa katika ulevi na kukuleta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo watu wengine walikuwa ni wazinzi wazuri kabisa, walikuwa ni watu ambao wanaiba waume wa watu na kuiba wake wa watu, lakini Yesu aliwaona kule walipokuwa, ambapo wanadamu waliwadharau, wanadamu wakashusha thamani zao, wanadamu wakashusha heshima zao, lakini Yesu aliwaona pamoja na udharaulifu waliokuwa nao, pamoja na heshima yao kushushwa, pamoja na maneno machafu waliokuwa wakipewa, lakini Kristo aliwaona akawapenda vile walivyokuwa, akawabadilisha. Leo hii uko mahali hapa, leo hii unaishi kwa amani, leo hii una uwezo wa kuwa na msimamo na kusema ya kwamba ninasubiri wakati kama ni binti. Leo hii una uwezo wa kusema ya kwamba ninasubiri majira ya Kristo. Sio kwamba ni kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi Kristo amekuokoa. Lipo kusudi juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wako watu wengine walikuwa ni waizi. Huko mtu mahali hapo ulikuwa ni mwizi, huwezi ukapita ukaangalia ukakiona kitu ukakiacha kama kilivyo, lazima ukiibe. Lakini Yesu Kristo alikutazama kule ulikokuwa. Hakuna mtu aliyekuheshimu kutokana na tabia yako ya wizi. Hakuna mtu ambaye alitambua thamani uliyokuwa nayo kwa sababu ya tabia yako ya wizi. Ni Kristo peke yake, ni Yesu peke yake ndiye aliyekutazama akakupenda na tabia uliyokuwa nayo, akakupenda pamoja na dharau ulizodharauliwa. Leo hii amekuweka mahali hapa, si kwa bahati mbaya, kwa sababu ana kusudi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu yoyote, mahali popote uliko, tambua ya kwamba umekombolewa kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, upo kwa makusudi. Watu wengi unapoona uko na amani, unajiona uko na furaha, unajiona unatembea, unasahau kabisa hata maisha uliyokuwa unaishi nyuma, unaona ni hali ya kawaida. Lakini nataka nikwambia kwamba si kawaida, lipo kusudi, lipo jambo ambalo Mungu amekusudia ukalifanye, na ndio maana amekutoa kule, amekuweka mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Walikuwepo wengi walikuwa kama wewe, walikuwepo wengi wagonjwa, wanaumwa, wako vitandani kama wewe, wengine hali zao zilikuwa mbaya zaidi yako, lakini Yesu, kwa nini amekuchagua wewe? Kwa nini amekutoa wewe? Kwa nini wewe akakupa uzima? Kwa nini wewe akakupa afya?
Chake kilikuwa hakijakatwa bado wala hakikutiwa chumvi, karabosika rabakoria. Lakini anasema hivi kwamba alikuwa akigaragara katika damu yake. Katika mstari wa 5 anazungumza ya kwamba hakukuwa na jicho lililomhurumia, hakukuwa na mtu aliyemtamani, hakukuwa na mtu aliyetambua thamani yake, hakukuwa. Kwa sababu gani? Nafsi yake ilikwisha kulaaniwa, nafsi yake ilikwisha kukataliwa, na ndio maana hakukuwa na mtu aliyempenda. Lakini mstari wa 6 Mungu anasema ya kwamba alipokuwa akitembea ndipo akamuona kigaragara katika damu yake. Anasema ni yeye aliyemwambia katika damu hiyo simama ukawa mzima, na katika damu hiyo simama sasa, katika damu hiyo inuka sasa. Ni Yesu Kristo pekee. Hakukuwa na jicho lililomhurumia, lakini ni Mungu pekee kwa upendo wake ndiye aliyekwenda kumsimamisha. Ukiendelea katika mstari wa 7 unaona Mungu anazidi kuzungumza kwamba akamfanya kuwa mataifa, akamtengeneza, akamtengeneza yule aliyedharaulika, akamtengeneza. Ukija katika mstari wa 14 Mungu anazungumza ya kwamba rababasika alipomtengeneza akamtengeneza, naye huyu mwanadamu akawa mzuri, nguo sifa zake zikaenea kote kutokana na uzuri aliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na uzuri aliokuwa nao, kwa utukufu wa Mungu aliokuwa ameuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alikuwa utukufu wa Mungu aliokuwa amemuitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe alimtoa kule alikokuwa akigagaa katika damu yake, alikuwa mchafu, hajaoshwa, kitovu chake hakukukatwa, hakukuwa na jicho lililomhurumia. Akamtoa kule, akamweka kwake, alipomsogeza akamtengeneza. Ukisoma pale utaona akamtengeneza kwa mavazi safi, akamuosha. Lakini kumbe lengo la kufanya yote haya anasema ni kwa sababu ya utukufu aliyokuwa amemuitia huyu mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vivyo hivyo hata katika kanisa la sasa, vivyo hivyo hata kwetu sisi, tupo kule tulikotoka, hakuna aliyetutamani, lakini ni Yesu peke yake ndiye aliyekwenda kutupenda. Ni Yesu peke yake ndiye aliyetambua uthamani wetu. Ni Yesu peke yake ndiye aliyejua thamani ya maisha yetu. Ndio maana akatutoa kule, ndio maana akatutoa katika ulevi, ndio maana akatutoa katika magonjwa, ndio maana akatutoa katika mateso, ndio maana akatutoa katika kudharaulika ambako tulishushwa thamani na wanadamu. Lakini Yesu Kristo anasema alitupenda, akatusimamisha, akatutengeneza. Leo uko umekaa unapendeza, leo unaishi kwa amani, leo unaishi kwa furaha. Lakini anasema katika 14 mstari ni kwa ajili ya utukufu aliyokuitia. Haleluya. Ni kwa ajili ya utukufu aliyokuitia. Hey, watu wengi tumekaa tu, tumekuwa ni watu wa kuingia kanisani na kutoka. Tunaona ni hali ya kawaida kabisa, lakini nataka nikwambie kwamba unapotea, sio hali ya kawaida. Mungu amekuokoa ili ufanye kazi yake. Usikae bure, upo kwa kusudi. Ni kusudi gani Mungu amekuitia? Ushawahi kujiuliza ni kusudi gani Mungu amekuitia? Ni kwa nini uliitwa wewe? Ushawahi kukaa na kujiuliza ni kwa nini uliitwa wewe? Walikuwepo wengi wenye tabia kama zako, walikuwepo wengi wana mateso kama yako, walikuwepo wengi wenye shida kama zako, lakini Yesu akakuita wewe. Ushawahi kaa na kujiuliza ya kwamba ni kwa nini mimi? Ni kwa nini mimi nimechaguliwa? Ni kwa nini mimi nimepewa amani? Ni kwa nini mimi? Jibu ni kwamba ni kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Siku ambayo amekuita ndio siku ambayo alikuwa anataka kusudi lake kwako lianze kufanya kazi. Sasa mpaka leo tuko watu, kazi yetu ni kuingia kanisani na kutoka. Je, ni kitu gani ambacho unakifanya? Ni utukufu gani ambao Mungu anataka kujitwalia kwako? Uko wapi? Ule utukufu ambao Mungu amekuitia uko wapi? Ni kitu gani unakifanya ambacho Mungu akikutazama anajitwalia utukufu? Kiko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Umeitwa kwa kusudi. Unapokaa unaingia kanisani na kutoka tu.
Unashindwa kutafakari upendo wake? Kwa nini unashindwa kudadisi huu upendo wake? Hebu kaa na utafakari upendo wa Mungu. Utambue ni kwa nini Yesu Kristo alikutoa kule alikokutoa. Ni kwa nini Bwana alikutoa kule alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umeitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, na kusudi lenyewe ni kumtumikia, sio kukaa tu. Lakini shida sio kujua tu kwamba kusudi la Mungu ni kumtumikia. Shida ni kujua, je, Mungu anataka umtumikie kwa namna gani? Maana kila mmoja ndio ameitwa kwa kusudi la kumtumikia, ndio. Lakini je, ni kwa namna gani Mungu anataka umtumikie? Bwana Yesu apewe sifa. Unapookoka, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anasema wanafanya makao kwako, wanafanya makao ndani yako. Wanapofanya makao ndani yako, huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia karama na vipawa, karama na huduma mbalimbali katika maisha yetu, ili ya kwamba tuweze kumtumikia Mungu katika hizo. Je, ni huduma gani, ni karama gani ambayo Mungu anataka umtumikie kwayo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwamba wako watu makanisani ambao wamekwisha kutambua hilo, wamesimama katika zamu zao, lakini wako wengine ambao bado hawajatambua. Na wakati mwingine sio kwamba umefungwa, wakati mwingine ni kiburi, wakati mwingine ni uvivu. Ndio maana tunakaa kama tulivyo, ndio maana tunashindwa kulitumikia lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Simama umtumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Simama uifanye kazi ya Mungu. Katika Isaya 23:37, Mungu anazungumza kwamba shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Mavuno yako mengi, watendakazi ni wachache. Mtendakazi ni wewe hapo. Uko wapi mtendakazi? Yesu amekutoa kule, amekuleta hapa uifanye kazi yake. Uko wapi? Mungu alikuita muda, wengine wameokoka na miaka miwili mitatu. Uko wapi? Kazi yako ni kuingia kanisani na kutoka. Mungu anakutafuta wewe, mtendakazi, ufanye kazi yake. Uko wapi wewe? Rejea kwenye kusudi la Mungu, rejea kwenye mpango wa Mungu. Tambua ni kitu gani Mungu anataka ukifanye. Tambua ni kwa namna gani Mungu anataka umtumikie. Urejee kwake, utembee katika kusudi hilo. Mungu anakutaka ufanye kazi yako. Simama sasa, hujakombolewa kwa bahati mbaya, uko kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu anza kumwomba Mungu, mwambie Mungu akwambie. Mungu ni rafiki yetu, Mungu ni baba yetu. Mwambie akwambie ikiwa haujajua, mwombe Mungu akwambie. Ingia katika maombi, omba Mungu, Mungu atakwambia. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kukaa kama ulivyokuwa, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana. Kitendo cha kukuchagua wewe katikati ya wengi, ina maana Mungu amekuthamanisha, Mungu amekuheshimisha. Usikubali kukaa hivyo ulivyokaa. Hebu simama ulitumikie kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikwisha kujua kusudi la Mungu katika maisha yako, muombe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa karibu na Mungu, omba sana. Maombi yao ndio chakula chako. Jitahidi kuomba sana ili Mungu aliyelianzisha kusudi hilo akusaidie kuweza kutembea katika hilo kusudi. Na baada ya kukusaidia kutembea katika hilo kusudi, aweze kulitimiza kusudi alilokusudia katika maisha yako. Hawezi kulitimiza kusudi ndani ya maisha yako ikiwa wewe uko mbali na Mungu. Ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo ukiisha kutambua kwamba kusudi ambalo Mungu amelitia ni hili hapo, hebu kaa karibu na Mungu, mtafute Mungu, muulize Mungu, zungumza naye kama rafiki, kama baba, kama mshauri, atakuelekeza ni kwa namna gani unaweza kutembea katika hilo kusudi, naye Mungu atakwenda kulitimiza. Maana anasema yeye akianzisha kitu ndani ndiye anayeweza kukitimiza, ndiye mwenye kukitimiza. Hilo kusudi hujaliweka wewe, ni Mungu aliyeliweka. Kwa hiyo ili liweze kutimia, lazima uwe karibu naye, lazima umsogelee, ndipo na yeye aweze kulitimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hujakombolewa kwa bahati mbaya. Mungu amekukomboa kwa makusudi. Kule katika ulevi alikokutoa, amekutoa kwa makusudi. Katika uzinzi alikokutoa, amekutoa kwa makusudi. Katika magonjwa alikokutoa, amekutoa kwa makusudi. Hebu simama ulitumikie hilo kusudi. Anasema akamfanya huyu mwanadamu kuwa mkamilifu kwa ajili ya utukufu wa kusudi. Hebu simama sasa ukafanye mambo yaliyo makuu kupitia kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako, ili Mungu akajitwalia utukufu kupitia wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba sasa upokee nguvu ya kutambua kusudi la Mungu. Kwa wewe ambaye bado hujalitambua, pokea nguvu ya kuelewa ni kwa namna gani Mungu anataka mtumikie. Kwa wewe ambaye bado hujaelewa, katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya kutembea katika kusudi la Mungu ambalo Mungu Ukawe karibu na Mungu ili ya kwamba Mungu akakupe kulitimiza lililokuwa kusudi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.